Yes, karibu tena. Hii ni RodLine Hosting na leo nitakuonyesha jinsi gani ya kutengeneza business email kupitia RodLine Hosting. Unachokifanya unatembelea rodlinehost.com au unaweza click link kwenye description, then baada ya hapo utaklik hapa sehemu ya client area. Ukiklik client area, hii ndio inakuletea hii dashboard ya kwa ajili ya kulogin, umeona? Yes. Sasa zile account, zile credentials ambazo ulitumia kutengeneza account kipindi unanunua RodLine Hosting ndio utakuja utaziweka hapa, zitakusaidia kulogin kwenye RodLine Hosting kwenye dashboard yako au Cpanel control panel yako. Then ukishafika hapa, utakachokifanya utajaza taarifa zako then uta login. Kwa mfano mimi ninatumia hii, niko logged in tayari. Unaona hapa niko logged in tayari. Kwa unachokifanya utabonyeza sehemu ya service, okay, kwa ajili ya kuaccess panel. Then utabonyeza hapa, utaona domain yako, uta click tena hapa hivi ili iweze kukuletea option ya kulogin kwenye Cpanel. Umeona kulogin kwenye Cpanel hii hapa. Yes. So tuta click kwenye login to Cpanel, itaturedirect, itatupeleka kwenye Cpanel ambapo hii ndio Cpanel. Hakikisha Cpanel iko na labeled RodLine Hosting, of course hiyo ndio itakuwa ni Cpanel ya kwetu. Then baada ya hapo kipengele cha kwanza kabisa tumeweka hii kipengele cha email. Okay? So utakachokifanya una click sehemu ya email. Then zipo email kadhaa hapa. Unachokifanya wewe utakuja utaangalia hii option ya create email, umeona? So uta click create new email, okay? Yes, itakuletea hii option, okay? So kwa mfano domain yako itaonekana hapa. Kama una domain zaidi ya moja ukiklik pia utaona domain zako zote ziko hapa, lakini kwa sasa tutatumia hiyo domain ambayo ipo hapa ambayo ni rodline.store. Unachokifanya sasa ni una click kwenye username, unaandika sasa email yako. Labda unataka kuita sales info, kwa mfano mimi nitaita sales, okay? Nitasema sales@rodline.store, okay? Yes. Then baada ya hapo nita create password. Hii password itakusaidia kwa ajili ya kulogin, lakini pia sehemu zote ambazo zinahitaji authentications kama utalink na Outlook utaweza kutumia hii hapa. So nitakachokifanya nitaweka password yangu hapa. Yes, password yangu vizuri, itakwambia hii iko secure, then unabonyeza create. Very very simple. Ukisha click create utaona inakwambia you are created email yako iko sawa tayari. Sasa jinsi gani ya kuitumia, unaweza ukaja ukaiona tume create hii ya sales@rodline.store. So ukiklik hapa kwenye check email itakupeleka sehemu ya webmail ambapo unaweza ukasoma email zako. Nadhani unaona hapa. Okay, so ina load for the first time inatuletea privacy and security, sawa, tuna accept. Then utabonyeza kwenye round cube hii hapa, au utachagua webmail. Hizi ni version ambazo zinakusaidia kwa ajili ya kusoma email zako. Kwa hiyo unaweza ukachagua either utumie round cube au utumie webmail. Zote zinafanya kazi moja. So in this case tutumie round cube. So nitabonyeza open. Nikibonyeza open itanisaidia mimi kuonyesha kwamba sehemu yangu ya kusoma email itakuwa ndio hii hapa. Hapa juu unaona imeandika sales na iko logged in. Kwa hiyo mtaki kutumia email utakuwa unasoma kupitia hapa. Okay? Yes. Sasa kuna wale ambao wanapenda kuconnect na Outlook either kwenye simu au kwenye kompyuta ili akiwa anatumia email aweze kuzi access direct bila kulogin kwenye webmail au kulogin kwenye Cpanel. Njia ya kufanya hivyo unafanya hivi kwa kutumia RodLine Hosting. Unachokifanya, email ambayo tumefungua ambayo ni hapa sales@rodline.store, utakuja sehemu ya connect devices, okay? Ukiklik kwenye connect devices hapa itakuletea authentications modules ambazo RodLine Hosting inatumia, okay? Kwa hiyo unaona email yako ni hii hapa, username yako ni email yako, then user password ni ile password ambayo ulitengeneza, then incoming mail server ni hii hapa, lakini pia na outgoing mail server ni hii hapa. Hizi IMAP port na IMAP port na SMTP port sana sana zinakuwa ni default. Kwa hiyo kwenye authentications unakuta Hazihitajiki unless ukija kufanya hivyo ikashindikana. Lakini kumbuka tumeona kwamba jinsi gani ya kuseti SSL, Security Socket Locator. Kwa kama umeseti SSL, hakikisha pia na protocol ambayo unaitumia ni SSL. Na hapa chini kunakuwa pia na protocol ya nani SSL ambayo inakuwa hivi na port zake zinakuwa zinabadilika. Yes, mtu anaweza kauliza kwamba kwa nini kuna SSL na not SSL? Kuna baadhi ya protocol kama system ambazo zinatumia labda IP address hazihitaji tena kutumia SSL. Kuna zile system ambazo zinakuwa powered by IP address tu bila domain. Kwa hiyo sometimes unaweza ukai access bila kutumia SSL kwa sababu inakuwa ina run sometimes locally. Kwa hiyo usishangae ukiona non SSL na SSL na wakati ushaambiwa kwamba SSL ndio inakuwa secured, okay? So in this case kwa kuwa tunatumia SSL na sisi tutatumia ESSL. Kwa hiyo utaangalia hizi IMAP incoming and outgoing. Hizi step ambazo utazifanya ndo step the same utatumia kwenye simu. Kama uta download Outlook kwenye Play Store au App Store, uta follow the same thing kuconfigure email yako kutoka RodLine Hosting kwenda kwenye device yako, okay? Yes. So baada ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza email yetu na tuna email yetu hii hapa, password tunaikumbuka, then incoming server na outgoing server tuko nazo. Unachokifanya kwenye kompyuta yako ukibonyeza hii hapa, utaona kwenye mail, utafungua webmail, okay? Ambapo sometimes kuna wengine zinakuwa jawa updated, kwa hiyo unaweza ukai update ili isiku confuse, okay? Yeah. So iko hivi. For now I have some emails here. Lakini wewe ukija utaona no email kama hujawahi ku add email kwenye kompyuta yako. So the way utafanya, utabonyeza kwa sehemu ya hapa hivi, unaona pameandikwa add account. So nitabonyeza add account na hapa itaniletea sehemu ya kuandika email. As long as tunataka kuweka ile email yetu ya info ya sales@rodline.store, so ndio tunaandika hapa, okay? sales@rodline.store, okay, dot store, yes, like this. Kwa utabonyeza continue. Kubonyeza continue ita load, then itakwambia uchague email provider. Sisi tunatumia IMAP, okay? IMAP, yes. Sasa ukichagua IMAP utagundua kwamba automatically imejifill zile incoming server, imejua ni ipi na outgoing server inakuwa imeshajibu yenyewe, okay? Outgoing server unaona. Lakini tumekosea domain, umeona? Ni kama nimekosea domain hapo, umeona badala ya .store nimeandika .store, ita fail. So tufanye hivi, turudie tuandike vizuri sales, so itakuwa ni sales@rodline, okay? So let's check this, dot store, sio soul, dot store, yeah. Okay, so ukienda hivi ukachagua email provider, tukachagua kama IMAP, so itatujazia automatically hizi incoming na outgoing server. Ambacho utakifanya ni kujaza ile password yako ambayo uli create kule, tutaijaza hapa hivi. Yes. Okay. Sasa huku kila kitu ishafanya kazi. Kwa hiyo tutafanya next, continue. Hapa ita verify, ita communicate na server kuangalia kwamba hizi taarifa ni sahihi. Taarifa kama zitakuwa ni sahihi, basi itakubali. So ina take some couple of minutes, 1 to 2 3 minutes, inafanya communication na kwenye server, then ikiconfirm basi inakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo kuanzia hapo utakuwa na uwezo wa kusoma email zako kutoka RodLine Hosting kupitia Outlook ya PC yako bila kwenda kwenye webmail au kwenye Cpanel. So nadhani unaona success, sales@rodline.store, your emails are now synced. So nikiclick done, tutaona hapa sehemu ya email imeongezeka email, na email ambayo tuko nayo ni moja hii hapa. So tutest kujitumia email alafu tuone kama tutaipata. So yep. So ngoja tutume email moja then tuone kama itafika. Kwa hiyo nitatumia hapa, nitatumia Gmail, tutatuma email kwenye Gmail then tuone kama itakubali, basi nadhani kila kitu kitakuwa fresh. So compose email hapa, yes. So tuta compose email, okay, yes, compose email to sales@rodline.store. Okay, yes, yeah, sales@rodline.store iko fresh. Test mail from RodLine. Okay, yes, okay, so hey, Thanks for watching my videos. Remember to subscribe. Okay. Yes, thank you for watching my videos, by the way. Remember to subscribe. So let's go back to send the email. Okay, email imeenda. So kama imeenda, kitu ambacho kinatokea ni kwamba huku kwenye webmail itabidi hii email ije huku. So kwa sababu hii ndio default inayopokea information, then ikishapata information kutokea huku, basi ita update pia kwenye Outlook. Okay? Yeah. So okay. Email has been sent successfully. Yes. To sales@rodline.store. Okay. So, yeah. So umeona email huku imefika hii hapa, test from RodLine. Hey, thank you for watching my videos. Please remember to subscribe. Lakini inabidi pia tukija tena kwenye Outlook huku, kwenye Outlook inabidi tukute tena hiyo email na huku imefika. Yeah, umeona pia huku imefika. Hey, thank you for watching my videos. Remember to subscribe. Kwa hiyo huku inakuja kwenye Outlook, tunaipata hiyo email, lakini pia na kwenye nani, na kwenye webmail tunakuwa tunaipokea design kama hii. Kwa hiyo nadhani unaona layout ya Outlook inakuwa nzuri sana kwa ajili ya kusoma email, tofauti pia na layout, umeona, tofauti na layout ya webmail. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo RodLine Hosting tunahakikisha kwamba email zako zinafika kwa wakati na bado tunaboresha upande wa emails. Baadaye tuta expand, tutaleta system ambayo itakuwa vizuri zaidi. Tunaendelea kufanya innovation, tuongeze na system za AI kuhakikisha kwamba ukiwa unatumia RodLine Hosting una enjoy na kila kitu kinafika kwa wakati. Lakini kitu cha mwisho cha kumalizia kwa upande wa email ni kwamba una uwezo pia wa kubadilisha password yako kama utaisahau kwa kulogin hapa. Kwa mfano tumetengeneza series hii hapa. Ukibonyeza manage ya email yako unaona option ya kuadd new password. Kwa hiyo utatumia hiyo option kwa ajili ya kureset password yako in case umeisahau or whatever the situation. So thank you very much. Let's meet into another video ambapo tutaangalia jinsi gani ya kuhosti aina tofauti tofauti za websites kwenye RodLine Hosting, kuanzia HTML, WordPress, PHP, Laravel, Python, React apps, zote tutaona kwenye hii video. Thank you for watching.